Yes, karibu mwanamichezo kutoka Sokoine Stadium baada ya wananchi kuibuka na ushindi wa magoli 2-1 na kuvuna alama tatu ambazo zinakwenda kuwafanya waendelee kushika nafasi ya kwanza ya NBC Premier League wakiwa wamecheza michezo 15 na pointi 40 hadi hivi sasa. Mzee wa Jambia Wilson Oruma anasema Ahmed Arajiga amewabeba Young Africa kwa mbeleko ya chuma. Nilichojifunza kutoka Sokoine Stadium, hii ni aibu. Yaani kwa vipi pale utatuambia kuwa Bakari Nondo Mwamnyeto hajamfanyia faulu Hamisi Mayombya? Hivi ni vichekesho vya mwaka 2024. Hii ni pure comedy. Hamisi Mayombya alikuwa nyuma anampita Bakari Nondo Mwamnyeto. Mkono wa Bakari Mwamnyeto unaonekana wazi upo full straight kwenye mwili wa Mayombya. How that was not a penalty for good sake. Hii ilikuwa nafasi adhimu kwa Tanzania Prison kusawazisha na ubao kusoma 2-2. Sawa, basi umeamua kuwabeba Young Africa kwa kuwanyima penalti Tanzania Prison. Hii kadi ya pili ya njano kwa Mayombya ambayo imezaa kadi nyekundu ya kazi gani? Pale ilikuwa ni direct free kick kuelekea Tanzania Prison kwa sababu Hamisi Mayombya aliushika ule mpira na hakuna kadi. Kadi ya pili ya njano pale ni kwa Hamisi Mayombe, amezuia nafasi yao kwenda kufungwa kwa kuushika mpira. Nafikiri Tanzania Prison wanayo nafasi ya kuapili hii kuhusu hii kadi nyekundu ya dhuluma. This is the one of the worst performance kwa Bakari Nondo Mwamnyeto. Poor, poor, poor performance. Bado unawaza ilikuwaje akamruhusu Jeremia Juma amzunguke pale kwenye bao la Tanzania Prison? Poor decision kwa pia Metacha Boniface Mnata. Beki na mshambuliaji wanagombea mpira, alikuwa anaenda wapi? Tanzania Prison walistahili kupata alama tatu kama sio alama moja katika uwanja wao wa nyumbani dhidi ya Young Africa. Wamenyimwa mkwaju wa penati kwa mbeleko ya Ahmed Arajiga. Anasema Wilson Oruma, mzee wa Jambia, baada ya mchezo kumalizika na Young Africa kuondoka na faida ya magoli 2-1 full time, huku kadi nyekundu zikitawala kwenye mchezo huo, huku akisema Bakari Nondo Mwamnyeto siku ya leo ameonyesha poor poor performance kwa siku ya leo, kwa maana amesababisha matukio ambayo yalikuwa yanainyima Young Africa ushindi.